Una eti anatupa gongo, nimepona. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, nimepona, nishangilie. Sina huo upumbavu na sitawahi kufanya huo upumbavu, na ni bora niende kwenye kazi zangu. Yaani mimi huyu brother simjui, huyu brother nilikuja hapa nikiwa na spika moja ile ndogo, sina agenda na mtu. Huyu hapa ni rafiki yake, na yeye akampa Yesu maisha siku hiyo hapa hapa kwenye hiyo center. Sasa mimi simjui, huyu anamjua, mimi siwajui, wote siwajui, na wao hawanijui, hata napokaa hawapajui. Siwezi kufanya mtu anaagiza mapepo, Maimuna, Maimuna, toka, anagaagaa chini, eti pepo pumbavu, shetani ya kishenzi hiyo, shetani ya kishenzi hiyo, unatengeneza watu. Sina Yesu feki hata kidogo, na kuletea wokovu ambao unaweza ukabadilisha maisha yako. Sina hiyo magumashi. Watu manabii, mitume, sio wote, sio wote, ila wengi wao kwa kiwango kikubwa, wengi ni magumashi, wengi ni magumashi, wanatengeneza watu. Njoo na mdomo uliopinda. Toka kwa jina Yesu. Papa bubu ongea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa bubu pumbavu. Injili gani ya kishenzi hiyo? Injili gani ya kishenzi hiyo? Sina hiyo agenda brother. Sina hiyo agenda. Lengo langu ni watu kuwapeleka kwa Kristo. Lengo langu watu wamwone Yesu. Kwanza mimi niliyekuwa mzinzi, mimi niliyekuwa wahovyo, mimi nilikuwa wahovyo brother. Nilikuwa naimba kwaya huku tunakulana humo humo. Anapocheza kasema, Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Unaona kama vidume twetu tuzuri tuzuri tutanguzaga mbele, si unaona twetu tuzuri tuzuri, yani uto ndoto wa kuvutia soko. Kuna upumbavu kwenye haya makamali, haya madanguro haya wanaita makanisa. Twetu tuzuri tumetanguza mbele. Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Kuna likiume huko mbele. Bwana ni mwema, jioni leo haukatizi mitaa yangu. Bwana ni mwema, Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Na style eti kwa siku hizi napiga mpaka mapiano. Bwana ni mwema, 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 Bwana ni mwema. Jioni leo haukatizi, maana mchungaji naye ni mzinzi. Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Kale kakika sasa. Bwana ni mwema, Bwana ni mwema, Bwana ni mwema, Bwana ni mwema. Tumekaa huko, haina maana,
Sema tupone baba.
haina maana. Huyu hapa mke wangu aliwahi kukutana na uongo wa PhD. Aliwahi kukutana na uongo wa PhD kwa sababu alikuwa anasoma form 6, halafu mimi namtaka mtu wa darasa la 3. Shetani amenipa akili nyingi za kipumbavu. Shetani amenipa akili, nikamdanganya. Akaniuliza una nyumba? Akasema ndio, ninayo Kahama. Halafu akasema mama yake tena akasema nenda akampeleza, sije kwa anataka kukuchezea tu msomi. Nenda akampeleza na nini? Mama, ngoja niseme leo hii siri. Sijawahi kukwambia, nimeikumbuka. Ile plant ulipokujaga pale kwenye ile plant sio yangu, ilikuwa ni ya Dani. Ndio maana nilikwambia nimeiuzauza kimagumashi. Ninakwambia leo ukweli. Nataka nikwambie nilikuwa PhD wa uongo. Yaani nakudanganya mpaka mama yake nilimdanganya akanipa mke wakati atakiwa ende chuo kikuu. Naongelea wewe sana. Danganya mpaka na mama mkwe. Kwa hiyo tuliishi maisha ya dhambi, lakini tangu tulipompokea huyu Yesu ambaye ni Bwana, ambaye ni Yesu, akaona mwanangu, kwa kuwa umekaza kunipenda, sasa mwanangu chukua na kagari, nikachukua.
Amina.
Chukua na tuhela, nikachukua. Nina makarasha sijui mangapi. Dani, njoo, njoo, wewe ndio shahidi. Neno la Mungu ni ushuhuda, usiogope. Na wewe ipo siku utaokoka. Neno la Mungu ni ushuhuda.
Ni kweli, ni kweli.
Huyu ni kijana wangu Aseme tu anayoyajua yeye. Nina makarasha mangapi?
Kwa mimi nilikuwa nasimamia karasha tatu.
Na Msalala zilikuwepo ngapi?
Msalala zilikuwepo karasha tano.
Nina karasha 8. Hizo ndizo anazozijua yeye. Mimi twende na huo huo tu mashahidi. Sasa sikiliza. Yaani mimi niache makarasha yote hayo, hela zote, nina duara Nyakafulu brother. Wanaojua Nyakafulu. Nenda tu pale siku ya mnada. Ninauzia duara hilo. Nilianza kwa maombi. Nikiingia pale naomba, naomba, naomba. Wakawa wanasema huyu mtu amechanganyikiwa. Dhahabu na Yesu wapi na wapi? Dhahabu ni za majini. Wenyewe wakawa wanapulizia udi, wakawa wanapulizia udi. Brother, nataka nikwambie, nenda pale leo. Tuna PPM, wachimbaji wanajua Kahama ni ya wachimbaji. Tuna PPM 40. Duara langu lina PPM 40. Yaani siongei kukufurahisha au nijipendekeze. Sina hiyo injili. Ni kwa sababu huyu Yesu ametuimarisha. Sasa siwezi kuja kufanya huo upumbavu hapa.
Kweli.
Ningekuwa, lakini mimi najua kuna kitu cha thamani kuliko hizo fedha, kuliko hayo magari, kuliko hizo takataka zingine.
Ndio.
Paulo akasema, mambo yote nimehesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo.
Mavi. Ndio.
Sikiliza nikwambie, huyu Yesu ana thamani kuliko kitu chochote. Najua uliwahi kuletewa Yesu feki. Najua uliwahi kuletewa Yesu feki kwenye maisha yako. Uliwahi kuletewa feki, ukaletewa miujiza feki, ukaletewa kila kitu feki. Lakini mimi jioni ya leo ninakuhubiria habari za huyu Yesu, huyu Yesu wa Nazareti, yeye mwenye original, yeye mwenye original, yeye mwenye original, yeye mwenye miujiza ya kweli. Ukikutana na huyu Yesu, maisha yako yatabadilika. Ni kwa sababu nilikaza kumpenda. Mimi nilikuwa nafanya masturbation mpaka nazimia, mpaka nazimia. Lakini leo maskini ya Mungu, yani hata sijui kama kuna hicho kitu. Na nilikuwa nasema kabisa, yani hiki kitu sifanyi tena, hiki kitu sifanyi tena. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mambo yanagoma. Fanyapo Bwana, fanyapo tu. Mbona ona sasa, ona sasa, fanyapo. Lakini leo hii ninakatiza na Mungu. Hata nilipooa haikunisaidia kuepuka tamaa, haikunisaidia. Najua kuna vijana wengi wanasema watatulia siku wakioa, watatulia siku wakiolewa. Sikiliza, utachochea tamaa ya dhambi mara 10 ya hivyo ulivyo. Nakwambia mimi niliye mzoefu, mimi niliye kwenye ndoa, mimi niliyekuwa master wa dhambi, kwa habari ya dhambi, hautawahi kuokoka kwa hivyo. Lakini yupo huyu Yesu anasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, nitamwokoa na kumweka palipo na nafasi. Endelea kusema mama, endelea kusoma tu huo mstari, endelea kusoma, endelea kusoma tu, endelea kusoma. Soma 9 hiyo, 9.
Mstari wa 9.
91, 91, Zaburi 91 mama.
Mstari wa 9.
Ndio.
Kwa kuwa wewe Bwana Mungu ndiwe kimbilio langu.
Hebu naenda mstari wa 5 kushuka pale chini. Naenda mstari wa 10 na hebu naenda mstari wa 5. Naenda mstari wa 5.
Mstari wa 5 unasema, hutaogopa hofu ya usiku.
Ehe. Hutaogopa usiku. Kuna watu ikifika usiku msalaba wao unaanza. Yaani kukicha akiona jua anasema nimepona na leo. Nimepona. Wachawi wamenibakiza. Hii kuna watu wanatuhela. Wanatuhela. Lakini wana hofu kwamba hela zangu hazitaijiwa. Lakini sikiza neno la Mungu anasema
Hutaogopa hofu ya usiku.
ikate kwanza hiyo, ni ndefu sana kama haitoshi. Endelea kusoma mama.
Huta.